Hujambo mtazamaji wa Yuhoma Media Crew na karibu katika mwendelezo wa ripoti zinazotoka pale nchini Ukraine pamoja na Urusi. Lakini kabla niwaambie juu ya kile ambacho kimezungumzwa na wa Ukraine, hasa mpango wao wa kuomba kwa kupiga magoti kwamba wanatamani angalau kufikia mwishoni mwa mwaka 2025 mapambano kati yao pamoja na Urusi yawe yamesitishwa, yani yameisha kabisa. Naomba niwaambie kuhusu Bwana Abu Garage ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza magari. Kama una gari ambalo limeharibika, bumper limekatika na unahitaji kuliunga kwa kutumia flybar, kama unahitaji kutengeneza gari, pengine kubadilisha rangi, umeichoka rangi iliyokuwepo zamani, au unahitaji kubadili muonekano wa gari lako katika namna yeyote ile, basi unaweza ukawasiliana na Bwana Abu Garage ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam, Science Kijitonyama, kupitia 0764043854. Lakini pia unaweza ukampata kupitia namba ya simu hii ya 0716764450. Anatengeneza gari katika viwango vya hali ya juu sana. Wanafanya kila aina ya matengenezo kwenye gari. Gari utalipeleka pale likiwa limechoka na litarudi ni kama mpya kabisa. Kwa nini uendelee kutumia gari ambayo hata we mwenyewe unaona kama umechoka? Peleka gari lako kwa Abu Garage ili aweze kuitengeneza. Sasa tupate ripoti hizi bwana. Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Urusi pamoja na Ukraini yanapaswa kufikiwa haraka iwezekanavyo, amezungumza mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa pale Ukraini anayefahamika kama Bwana Kirill Budanov. Budanov ametoa kauli hiyo wakati ambapo vikosi vya Ukraini vikiendelea kupoteza maeneo katika sehemu mbalimbali za mstari wa mbele kufuatia operesheni ya mwaka 2024 ya kuvamia mkoa wa Kursk nchini Urusi ambayo ilishindikana kwa gharama kubwa, ambapo jeshi la Ukraine pia linakabiliwa na changamoto ya kukusanya wanajeshi wapya kwa ajili ya kujiunga na mapambano. Nikinukuu kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Kirill Budanov, anasema makubaliano ya kusitisha mapigano ni lazima yafikiwe haraka iwezekanavyo kabla ya mwisho wa mwaka huu. Anasema, je, jambo hilo linawezekana? Akasema ndio. Akajiuliza, je, ni gumu? Akasema hapana. Akasema inahitaji angalau pande tatu, Ukraine, Urusi na Marekani, na watafikia makubaliano. Hata hivyo, Moscow imekataa pendekezo na kusitisha mapigano mara moja bila masharti, wakisisitiza kwamba Kiev pamoja na washirika wake wa magharibi lazima kwanza wakubali masharti kadhaa, ikiwemo kuondoa vikosi vya Ukraine kutoka maeneo ambayo Urusi inadai kwamba hivi sasa yapo chini ya milki yake, kusitisha kampeni ya uhamasishaji wa kijeshi nchini Ukraine, pamoja na kusimamisha misaada ya kijeshi kutoka mataifa ya kigeni, bila kusahau mpango wa Ukraine kujiunga na EU na kuwa mwanachama wa NATO. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pia ameishutumu Ukraine kwa kujaribu kutumia kusitishwa kwa mapigano kwa muda kwa ajili ya kujipanga upya na kujizatiti kijeshi, ambapo Moscow pia imeonya kwamba haitakubali kuwepo kwa majeshi ya NATO ndani ya Ukraine hata kama yatawasilishwa kama walinda amani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov anasema kwamba pande hizo zinapanga kufanikisha duru ya tatu ya mazungumzo ya moja kwa moja nchini Turkey. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky yeye alizungumza katika mkutano wa kilele ambao umefanyika Roma siku ya Alhamis kuwa kubadilishana wafungwa kwa mujibu wa makubaliano yaliyofikiwa Istanbul tarehe 2 Juni lazima kukamilike kwanza kabla ya hatua nyingine yeyote ile ya kufikiwa, kukaa katika meza ya mazungumzo kujadili namna gani ya kumaliza mgogoro huo. Kwa hiyo wa Ukraine wenyewe, na hii kauli ambayo mnasikia hapa imezungumzwa kwamba wanahitaji kufikiria namna gani ya kumaliza mgogoro huo haraka iwezekanavyo kabla ya kufikia mwaka 2025 mwishoni. Anasema hii kauli imetolewa na jasusi anayeaminiwa kabisa wa pale nchini Ukraine ambaye anafahamika kama Bwana Kirill Budanov. Lakini wakati hayo yakiendelea, ni kwamba watu wawili wamefariki dunia au wameuawa na wengine 20 kujeruhiwa baada ya Urusi kurusha makombora pamoja na madroni katika maeneo ya miji mbalimbali nchini Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa leo tarehe 12 mwezi wa 7 ni kwamba Urusi walifanya mashambulizi ya kutoka mbali kwa kutumia drone pamoja na makombora ambayo yamefanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali. Mashambulizi kadhaa yamesikika katika upande wa kaskazini.
Upande wa magharibi wa Lviv pamoja na Chernihiv kati ya saa 9 na saa 10 dakika 45, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa, ambapo mashambulizi mengine yalifanyika katika eneo la Laski majira ya saa 9 na dakika 30 za usiku. Katika eneo la Chernihiv, mtu mwenye umri wa miaka 26 pamoja na mwenye umri wa miaka 43 wameuawa katika shambulizi hilo ambalo limefanyika kwenye eneo la Ruslan Zalapyunyek. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kiongozi wa jeshi katika eneo la Chernihiv. Watu 14 wamejeruhiwa katika eneo hilo, watu 4 wakiwa katika hali mbaya zaidi. Lakini mashambulizi haya pia yameharibu majengo, maduka pamoja na maeneo ya uongozi, bila kusahau magari pamoja na vifaa vingine ambavyo vilikuwa katika maeneo hayo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na meya wa eneo hilo anayefahamika kama Andrei Sadov, anasema Urusi ilipofanya mashambulizi waliharibu kabisa majengo ambayo ya wanaishi watu katika eneo la Zalinchin kwenye huo mkoa au wilaya ya Zalinchin, ambapo hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale nchini Ukraine kupitia kwa meya Andrei Sadov. Lakini kiongozi wa kule Lviv ambaye amezungumza, Maxim Kosiansky, anasema watu 6 wamejeruhiwa na wengine 11 wakiwa wapo katika hali mbaya, ikiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 11, ambapo mwingine amekimbizwa hospitalini mapema, wengine wanaendelea kupata matibabu ya hapa na pale. Urusi imeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali, wakizungumza kwamba mashambulizi haya yanafuatia kile ambacho Ukraine wamekifanya katika maeneo mbalimbali. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky mapema alizungumza tarehe 10 akisema kwamba Urusi wamekwisha kufanya mashambulizi ya kutumia droni 1000 ndani ya siku moja ambayo imepita, hali ambayo inaonyesha kwamba Urusi hawako tayari kabisa kukaa katika meza ya mazungumzo na serikali ya Ukraine. Lakini kwingineko, taarifa ambazo tumeziona ni juu ya kile ambacho kimezungumzwa na Wajerumani, ambapo Ujerumani imesema inaye mpango wa kuisapoti Ukraine kwa kutoa takribani dola milioni 45, na hii inatokana na zile rasilimali za Urusi ambazo zimetaifishwa kule Ujerumani, na wanasema zitaisaidia Ukraine katika kuhakikisha wanafanikisha mpango wao wa kukabiliana na serikali ya Urusi. Katika taarifa ambayo imetolewa ni kwamba Ujerumani imesema ina mpango wa kutoa msaada wa dola milioni 47 kwa ajili ya kuendeleza biashara ndogo za kati nchini Ukraine. Ujerumani imetangaza kutoa msaada huo wa euro milioni 40.5 sawa na dola milioni 47.4 kwa ajili ya kuunga mkono maendeleo ya biashara ndogo na za kati zinazofahamika kama SMEs, kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Fedha ya Ukraine walioitoa tarehe 11 mwezi wa 7. Makubaliano hayo yametangazwa mwishoni mwa mkutano wa urejeshaji wa Ukraine unaofahamika kama Ukraine Recovery Conference ambao umefanyika mjini Roma kama sehemu ya juhudi za kuimarisha maendeleo ya kiuchumi ya Ukraine. Fedha hizo zinatolewa kupitia Benki ya Maendeleo ya Serikali ya Ujerumani KfW na kusambazwa kupitia mfuko wa maendeleo ya ujasiriamali EDF wa Ukraine. Kwa mujibu wa wizara, msaada huu wa ruzuku pamoja na mikopo utasambazwa kupitia mabenki ya Ukraine hasa kwa ajili ya kusaidia biashara katika maeneo ambayo yameachiliwa kutoka katika uvamizi wa Urusi na maeneo yaliyoathiriwa moja kwa moja na vita. Kiasi cha wastani cha msaada kila biashara kinakadiriwa kufikia euro 250,000. Aidha, EDF pia itawapatia mabenki mtaji wa muda mrefu ili aweze kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa biashara hizo ndogo ndogo. Tangazo hili linakuja wakati ambapo Ukraine imefanikiwa kupata ahadi nyingine muhimu za kifedha kutoka kwa washirika wake wa magharibi kupitia mkutano huo wa Roma. Ahadi hizo ni pamoja na dola milioni 350 kutoka Holanzi kwa ajili ya urejeshaji na ustawi wa kiuchumi wa Ukraine hadi mwaka 2026, dola milioni 200 kutoka Benki ya Dunia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo kwa ajili ya maandalizi ya miradi mikubwa na ujenzi mpya. Mbali na msaada wa kiuchumi, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema katika mkutano wake na waandishi wa habari aliyofanya Julai 10 jijini Roma kuwa Ujerumani iko tayari kununua mifumo miwili ya kati ya mitatu ya ulinzi wa anga aina ya Patriot wakati wa mashambulizi kutoka Urusi yakiendelea kuongezeka. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz aliyekutana na Zelensky pembezoni mwa mkutano huo pia alipendekeza kuwa mali za Urusi ambazo zimetaifishwa na nchi za magharibi hazipaswi kuachiliwa hadi Moscow itakapolipa angalau euro bilioni 500 sawa na takribani dola bilioni 580 kama fidia ya hasara waliosababisha kule nchini Ukraine. Lakini tumeona pia na wa Norway wenyewe wamesema wanaye mpango wa kupeleka takribani dola bilioni 2 kwa ajili ya kufanya usaidizi katika sekta ya mtandao pale nchini Ukraine. Haya mataifa yote sasa hivi yanafikiria namna gani ambavyo yanaweza yakaisaidia Ukraine.
Norway imetenga dola milioni 2.5 kwa ajili ya ulinzi wa mtandao wa Ukraine. Norway imetangaza kuwa itatoa msaada wa krona milioni 25 za Norway sawa na dola milioni 2.5 za Marekani kwa Ukraine kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa usalama wa mtandao ifikapo mwisho wa mwaka 2025, kwa mujibu wa Wizara ya Mabadiliko ya Kidigitali ya Ukraine. Ahadi hii mpya ya Norway kwa Ukraine inakuja sambamba na tangazo kwamba Oslo, kwa maana Norway, imejiunga rasmi kama nchi ya 12 kwenye mfumo wa Tallinn kuhusu usalama wa mtandao, mfumo wa kimataifa wa kusaidia Ukraine kukabiliana na vitisho vya kimtandao. Mfumo huu wa Tallinn ni chombo muhimu cha msaada wa kimataifa ambacho kinaisaidia Ukraine kukabiliana na mashambulizi haya huku ikijijenga hasa katika maeneo ya kidigitali, alisema waziri wa mambo ya nje wa Norway Espen Barth Eide alipotoa tangazo hilo wakati wa siku ya mwisho wa mkutano wa urejeshaji wa Ukraine ambao umefanyika pale Roma. Mfumo wa Tallinn ulianzishwa mwezi Disemba 2023 na Ukraine pamoja na nchi washirika 10 kwa lengo la kuratibu uwezo wa kiraia katika usalama wa mtandao, kuimarisha ulinzi wa Ukraine katika anga ya kidigitali na kujitegemea katika taifa hilo kuwa imara zaidi dhidi ya mashambulizi ya mtandaoni. Awali Norway ilikuwa imejiunga kama mchunguzi kwa maana ya observer kwa mfumo wa Tallinn. Kwa kujiunga rasmi sasa Norway inaungana na mataifa kama Canada, Denmark, Estonia, Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi, Italia, Poland, Sweden, Uingereza pamoja na Marekani. Tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake wa kijeshi kwa kiwango kikubwa mnamo Februari 2022, wamezindua maelfu ya mashambulizi ya mtandao dhidi ya miundombinu muhimu ya Ukraine ikiwemo gridi za umeme, mitandao ya mawasiliano pamoja na mfuko wa kifedha. Shabaha ya mashambulizi haya ni kuathiri uwezo wa Ukraine wa kujilinda na kustahimili vita. Zaidi ya kushambulia Ukraine, Kremlin pia imeendelea kushambulia kidigitali washirika wa Ukraine wa Magharibi kwa lengo la kuvuruga usafirishaji wa msaada wa kijeshi na kujaribu kudhoofisha mshikamano wa Magharibi. Msaada huu mpya wa Norway katika ulinzi wa kimtandao unakuja baada ya tangazo la Julai 10 kwamba Oslo itatoa dola milioni 200 kwa ajili ya kuimarisha sekta ya nishati ya Ukraine na msaada wa euro milioni 42 sawa na dola milioni 49 kwa mfuko wa msaada wa nishati wa Ukraine, ukiwa na lengo la kulinda miundombinu dhidi ya mashambulizi ya Urusi na kuendeleza mitandao endelevu ya nishati pale nchini Ukraine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.